Halo, halo mpenzi wa burudani, mpenzi wa michezo, mpenzi wa habari zozote zinazotokea ulimwenguni. Karibu kwenye channel yetu pendwa ya Nyange Taita. Okay, leo Roma ameweza kuongea na mwandishi wa habari wa kituo fulani ambacho siwezi kitaja, akiweza kusema kwamba alishapata mwaliko kutoka kwa P Diddy aweze kuhudhuria nyumbani kwake, lakini hakuweza kuhudhuria kwa sababu ambazo zilikuwa nje na uwezo wake, lakini alikuwa na nia ya dhati ya kuhudhuria. Akiongea na mwandishi huo alisema kwamba nilipata mwaliko wa kuhudhuria nyumbani kwa Diddy. Tangu nimefika Marekani nimekuwa niko busy na shughuli mbalimbali, lakini nilifurahishwa sana na kitendo cha kualikwa kwa nyumbani kwa P Diddy. Sikuwa nikijua hata kidogo kilichokuwa kikiendelea, lakini niliona kama ni heshima kwangu kualikwa na msanii mkubwa na mkongwe wa hip hop duniani aitwaye P Diddy. Anasema huenda mimi ni mojawapo ya watu ambao wanapaswa kumshukuru Mungu kwa kuwa niliponea kwenye mdomo wa mamba. Huenda ningefika yangenikuta ya kunikuta, kwa sababu sikuwa nikijua wala sikuwa na hofu yoyote, bali nilichojali niliamini kwamba nimealikwa na mtu maarufu na ni bahati kwangu. Kwa upande mwingine anasema kitu ambacho kimewafanya baadhi ya wasanii wa Afrika kukutana na adha kama ile walipofika kwa P Diddy ni